Watu wa Instagram ni wanafiki sana, ni maneno ya Diva ambapo amedai kwamba watu wa Instagram wamefikiwa na Diva ambapo mpaka akaachwa. Anadai kwamba ni watu wa Instagram ambao walimshauri kwamba kwa mwenendo ambao wanaenda na Sheikh Abduli basi anamshushia thamani yake, hivyo inatakiwa waachane. Lakini safari hii baada ya mambo kuwa mabaya tena wamerudi tena kwake na kudai kwamba alichokifanya Diva sio kizuri kwa kuwa alifanyia vibaya mwanaume, huku Diva akidai kwamba watu wa Instagram ni wanafiki sana, yani wanaweza kushauri hili lakini baadaye wakageuka wakakushauri tena jingine. Kwa mfano wakati anaishi na Sheikh Abduli, yeye watu wa Instagram walimwambia kwamba yeye ni mzuri, hivyo hawezi kuishi na huyo mwanaume ambaye wao watafsiri kama ni mganga, na ndipo ambapo akaweza kuchukua maamuzi akaweza kuachana naye. Lakini baada ya kuachana naye wanarudi tena kwake na kudai kwamba yeye ni mtu mbaya, kwa nini aliweza kuachana naye, kwa nini aliweza kufanyia vitu hivyo, na Diva akaweza kutolea maneno makali zaidi. Hiyo ilikuwa ni voice note ambayo aliweza kuituma kwenye mtandao kuwatuhumu watu wa Instagram kwamba watu wa Instagram ni wanafiki sana, na ndio maana mara kwanza walimshauri aweze kuachana naye na akaachana naye, lakini saa hizi baada ya kuachana naye wamerudi tena kudai kwamba alikosea kuachana naye, hivyo waache unafiki, wao wenyewe ndio waliweza kumshauri ili aweze kuachana naye na wasilete huruma huruma kwa kuwa walimshauri wenyewe. Diva aliweza kufunguka hayo wakati ametuma voice note mtandaoni. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoweka.